Okay, karibuni makumbusho ya biashara ya watumwa na safari ya pembe za ndovu. Mimi kwa jina naitwa Dennis Mlolo, ni mwongoza watalii hapa The Caravanserai. The Caravanserai ndipo palihusishwa na biashara ya watumwa na msafara ya pembe za ndovu katika karne ya 19. Neno Caravanserai lina maana kuu za muunganiko wa maneno mawili, Kiingereza na Kiarabu. The Caravan ni neno la Kiingereza, maana yake ni msafara. Serai ni neno la Kiarabu, maana yake ni sehemu ya kupumzikia. Hili eneo la The Caravanserai lilijengwa mwaka 1860 na mfanyabiashara wa Kiarabu alikuwa anaitwa Saidi Magra Mawazi. Alikuwa tajiri, alijihusisha katika biashara ya watumwa na kilimo cha minazi katika eneo hili. Eneo la The Caravanserai lilikuwa ndio mwanzo wa kufikia matajiri waliohusika katika biashara ya watumwa, ambapo kutoka hapa walielekea interior, ambapo walifungua njia ya kati ya msafara wa watumwa kutokea Kigoma, Tabora hadi kufika hapa. Vivyo hivyo, hili eneo la The Caravanserai palihusishwa pia kuwepo kwa ngome ya Abushiri bin Salim aliyeichukua hii Caravanserai kwa ajili ya kupinga utawala wa Mjerumani uliokuja moja kwa moja kupinga biashara ya watumwa. Hivyo aliweka ngome yake ya kijeshi kwa ajili ya kuipinga utawala huo. Eneo hili la The Caravanserai lilikuwa ndio mwisho wa msafara wa watumwa, ambapo watumwa walisafirishwa kutokea Kigoma, Tabora hadi hapa kwa miezi 8 hadi 9, kisha wakipumzika kwa siku kadhaa kuelekea Zanzibar. Watumwa ambao walikuwa wanaenda Zanzibar ni wale watumwa strong tu. Watumwa ambao walikuwa ni dhaifu walibaki katika eneo hili la mji wa Bagamoyo. Hivyo basi, utafiti wa kiarkeolojia ulibaini kuwepo kwa masalia mbalimbali ambayo ilithibitisha ili eneo lilikaliwa na matajiri waliohusika katika biashara ya watumwa. Upatikanaji wa vitu mbalimbali kama vile bangili ya fedha, shanga, vyombo vya kupikia vya ndani, hali kadhalika na vitu mbalimbali. Hivyo basi kathibitisha kabisa kwamba hili eneo ndio ilikuwa ni point ambayo iliyotumiwa na matajiri katika karne ya 19 kufikia katika biashara ya watumwa. Kwa utafiti wa mambo ya kale pia ulithibitisha kuwepo kwa msingi wa nyumba ya kale ya watumwa kabla ya mwaka 1860, ambapo makumbusho yetu yamehifadhi mambo mbalimbali katika kipindi hicho cha biashara ya watumwa. Majengo yote ya eneo hili la The Caravanserai yamejengwa kwa mawe ya matumbawe, cobblestone. Hali kadhalika ghorofa hili tunaoliona hapo limejengwa kwa kuunganishwa kwa miti ya mikoko. Katika makumbusho yetu ya biashara ya watumwa hapa The Caravanserai tumehifadhi vitu vingi ambavyo vilitokea katika mji wa Bagamoyo na vilivyohusishwa pia katika biashara ya watumwa. Karibuni sana, tunaweza tukaenda kuviona ndani ya makumbusho yetu. Karibuni. Okay, ni mwendelezo wa makumbusho yetu. Hapa tunaona picha mbalimbali za watumwa, ambapo tunaona kijana wa namna hii alikuwa anauza kwa fedha nyingi Zanzibar, wanawake walichukuliwa. Hii picha inaonyesha tayari biashara ya watumwa imeshafanyika. Makundi mbalimbali ya vijana wenye nguvu walichukuliwa, walikusanya tani na tani za magala za pembe za ndovu huko Zanzibar. Moja ya mnyororo uliotumika kuchenia watumwa inatuonyesha kabisa zaidi kwamba biashara ya watumwa iliambatanishwa na kufunga watu minyororo. Katika makumbusho yetu kuna mambo mbalimbali ambayo yanaonyesha kama makumbusho ya watu ambao walioasiliwa. Huyu ni mtumwa wa mwisho aliyefariki katika kukomesha biashara ya watumwa. Alifariki mwaka 1974. Ndio bibi ambaye katika historia ya kukomesha kwa biashara ya watumwa pindi Wajerumani wameingia hapa, hii inaonyesha zaidi kwamba huyu bibi alikombolewa na kuachiwa certificate ya cheti cha huru cha watumwa.
Basi pia kuna picha mbalimbali kama vile za kina Mshiri ambao waliopinga utawala wa Kijerumani, Tipu Tipu. Kuna picha kama vile pishi ambayo inaonyesha ilikuwa ni chombo au kipimio ambacho kilitumika kubadilishia watumwa dhidi ya mazao na zawadi kama hongo ambazo walipewa machifu. Mwendelezo wa makumbusho yetu pia yapo katika chumba kingine hiki hapa. Pia hapa kuna ramani ambayo inaonyesha njia kuu za msafara ya pembe za ndovu na watumwa hapa Tanganyika. Sultani wa Zanzibar aliamua kuachilia na kufungulia njia kuu tatu za msafara wa watumwa ili watumwa wachukuliwe wakajitosheleze katika soko la watumwa, ili watakapoenda kufanya kule kazi wao wamepatikana kwa wingi. Kwa hiyo basi ramani hii inatuonyesha kupatikana kwa njia ya kusini, pia njia ya kati na njia ya kaskazini. Kwa hiyo hii inatuonyesha jinsi gani misafara ya watumwa iliweza kutokea hapa Tanganyika. Hali kadhalika hapa kuna njia ya kati ya msafara ya pembe za ndovu na watumwa hapa Tanzania, kutokea Kigoma, Tabora hadi kufika eneo hili la Bagamoyo. Hii ramani inatuonyesha kulikuwa na slave routes center ambazo watumwa walikuwa wanapumzikia. Hivyo basi ukija katika makumbusho yetu hii utapata kujua mengi sana yaliyotokea hasa katika ramani zilizopo katika eneo hili la makumbusho ya Caravanserai. Sehemu hii pia ina makumbusho ambapo inaonyesha kwamba vitu vilivyo muhimu katika karne ya 19 vilihusika katika biashara ya watumwa kwa kupatikana kuwepo kwa vitanda ambavyo vitanda vilijulikana kama vile vitanda vya samadari vililaliwa na matajiri wenye uwezo wa Kiarabu. Lakini pia katika chumba hiki kinaonyesha maendeleo ya mji wa Bagamoyo, utamaduni halisi, kwa sababu jamii ya Bagamoyo ni mkusanyiko wa makabila mbalimbali, lakini makabila origin hapa ni Wazalamu, Wakwere, Wazigua na Wadoe. Hivyo basi kuna tamaduni ambazo walionyesha kabla wageni hao kuingia vitu gani ambavyo waliweza kuvifanya, hasa upatikanaji wa kanda mbili za mbao, wooden sandal, talawanda zilivaliwa. Lakini pia kuna picha ambazo zinaonyesha kwamba kuna simbi zilikuwa ni moja ya fedha ambazo zilitumiwa katika barter trading system. Lakini pia kuna vinu mbalimbali vya kutengenezea tambi kwa njia ya mkono vinapatikana katika chumba hiki. Kuna mavazi ya kale baibui yapo katika maeneo haya. Lakini pia kuna tamaduni za mwali ambapo binti akiingia katika engagement yoyote ile alikuwa anavalishwa kisanamu kinaitwa mwanahiti au mwanang'iti, ambapo kinaashiria tayari huyu binti kwenda kuchumbiwa na kwenda katika mafunzo ya unyagoni. Hali kadhalika kuna picha mbalimbali zinazoonyesha mji wa Bagamoyo kwa kuwa ni mji wa kihistoria kama vile Ngome Kongwe, Kaole Ruins, Old Boma. Pia kuna picha ambayo inaonyesha shule ya kwanza ya Mwambao na picha inayoonyesha Stone Town. Eneo hili la The Caravanserai ukitembelea utabahatika kujua historia kamili ya mji wa Bagamoyo na vivutio vyote ambavyo vinapatikana katika eneo hili. Karibuni sana.
Yes, katika eneo hili la The Caravanserai, katika makumbusho yetu utapata kujua matambiko ya Kinyamkela. Matambiko haya ya Kinyamkela hasa hasa yapo katika jamii za Wazaramo na Wakwere. Hii picha hapa inatuonyesha kwamba kuna vibanda ambavyo vinatunza vinyamkela. Ukija ukatembelea katika jamii hii utapata kujua zaidi kwamba vinyamkela hivi vinapatikanaje au mtu anarithishwaje ili amiliki hivi vinyamkela. Kwa ufupi tu ni kwamba kama unataka kujua zaidi ni kwamba vinyamkela ni vibanda ambavyo mtu ili arithishwe lazima apotezwe. Atapotezwa na nani? Anapotezwa na mizimu, aidha kwa takriban ya wiki moja au wiki mbili. Upepo unakuja unamchagua mtu ambaye anayemtaka. Hivyo basi huo upepo unampoteza. Kumpoteza inaashiria kwamba familia kama familia waende eneo husika, aidha wamtafute mganga ili waweze kujua mtu wao ameenda wapi. Mganga akija ataelewa kabisa kwamba kinyamkela kimemchukua. Hivyo basi watatoa masharti ya kwamba watafute pombe, watafute chakula, watafute na ngoma, waanze kupiga kwa siku 2 hadi 3 kwa kukesha. Baada ya muda vinyamkela vikisharidhika, vitatoa maagizo ya kwamba mtu huyu anapatikana sehemu fulani ambapo kutatokea na upepo, na mganga ataufuata ule upepo hadi eneo husika, watamkuta mtu wao aliyepotea, aidha amekaa kwenye kichaka au kwenye mti. Baadaye watamchukua, wataenda kumfanyia tena matambiko mbalimbali kwa kumchezesha ngoma, kwa kuandaliwa pombe nzuri na chakula kizuri. Baadaye anarithishwa vibanda hivi vya Kinyamkela. Hivi vyote vinapatikana katika maeneo ya mji wa Bagamoyo katika kabila la Wazaramo na Wakwere. Hivyo basi ukitembelea hapa Caravanserai utapata kujua mambo mengi zaidi katika utamaduni halisi wa eneo hili. Tupo juu ya orofa la jengo la The Caravanserai. Orofa hili limelelewa na miti ya mikoko. Huku juu matumizi halisi katika biashara ya watumwa ambao matajiri walikaa hapa, panaonyesha kwamba palikuwa ni sehemu ya kupumzikia watu, kunywa gahawa, sehemu ya kupiga upepo kama jinsi orofa jinsi inavyoonyesha. Lakini pia hao walitumia maeneo haya kama sehemu ya kuweka meeting. Je, kuna kitu ambacho unaweza ukajifikiria kwamba kama hapa ilikuwa ni sehemu ya kufikia matajiri walioweza kulala na kutumia ile eneo, je, watumwa walifikia wapi? Hilo swali katika utafiti wanaonyesha kwamba watumwa hawakulala katika vyumba hivi. Hapa walilala watu wenye uwezo tu. Mita 100 around this caravanserai kulikuwa na temporary slave camp, ndio watumwa waliweza kufikia wenyewe, kwa kuwa hawakujaliwa kama ni binadamu, wenyewe walichukuliwa kama bidhaa, walilala nje. Kulikuwa na temporary slave camp, kisha wakichambuliwa kuelekea Zanzibar. Eneo hili la The Caravanserai lina historia nzuri sana katika biashara ya watumwa, mengi ya kujua na kujifunza katika machache niliyoongea, na kukaribisha The Caravanserai, makumbusho ya biashara ya watumwa na msafara ya pembe za ndovu. Tunayo mengi kwa kuelimisha na kuweza kufurahisha, lakini pia utasikitika kidogo kwa sababu biashara hii haikujali utu wa binadamu. Karibuni, asanteni sana.